Mmoja wetu, kila mmoja wetu anapanga hatima yake, hatima yake, hatima yake. Mimi nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi nguvu yetu iko katika imani. Imani. Sisi nguvu yetu ni imani. Tuko hapa kwa sababu tumemwamini Mungu. Tumemwamini Mungu. Na imani ni nini? Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni uwazi, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Stop. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini tunayo imani yetu. Niangalie, nifuatilie. Lakini sisi kanisa tunayo imani yetu, na imani yetu inajengwa kwa neno la Mungu. Ukiangalia Warumi mlango wa 10:17, kwa sababu katika Waebrania anasema imani ni hakika, ni hakika, ni pasipo shaka katika mambo tunayoyangojea, ni uwazi wa mambo yajayo. Katika Rumi mlango wa 10 mstari wa 17, mlango wa 10, Rumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani yetu. Imani yetu ni tofauti na imani yao. Wao kuna wanachoamini. Hata katika kuamini hatulingani, maana kuna wanaoamini wafu. Wanaamini hata wale ambao wamekufa wanawaita wawasaidie. Wanaamini juu ya watu waliotangulia au waasisi wa imani yao ambao hawapo katika uso wa dunia wala hawajaenda mbinguni, wamezikwa katika udongo, wana imani yao. Hiyo sio imani yetu. Hiyo sio imani yetu. Imani yetu ni hii. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kutokana na neno la Kristo. Sema amina. Hiyo ndio imani yangu na yako. Na nguvu ya imani ina mvutano mkali mkali, maana imani ina upinzani. Imani ni mkono wa kuchukua kitu chochote ulichomwomba Mungu. Imani ni mkono wa kuchukua kitu chochote ulichomwomba Mungu. Maana Biblia inasema anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo, naye anatoa thawabu ya wale wanaomwita. Amen. Amen. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 8, Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 5, mlango wa 8 mstari wa 5 anasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi Sistahili uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekewa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliofuata, amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema kulikuwa na akida. Akida ni kiongozi wa kijeshi wa Kirumi ambaye chini yake anatawala askari 100. Alikuwa na mtumishi nyumbani kwake yule akida. Yule akida akamfuata Yesu, amekutana naye. Nikudokeze neno moja. Nikudokeze neno moja. Hata siku zile Yesu alipokuwako katika mwili, sio wote wanaomwamini kwa 100%. Hata wengine ingawa walimwona akifanya miujiza waliendelea kuwa na mashaka. Hata siku zile binadamu hashibi mashaka. Na mashaka ni kizuizi cha kupokea ulichokiomba. Umeona hiyo? Sasa wale wa jamaa, yule jamaa akida yule akatuma watu kwa Yesu akamwambia, mtumwa wangu anaumwa sana. Anaumwa sana, naomba uponye. Lakini alipokutana na Yesu anamwambia hivi, Bwana mkubwa, wewe ni mtu mkubwa mno, yaani hustahili kuingia chini ya dari yangu. Ingawa mimi ni mtu mwenye cheo, niko chini ya mamlaka, nikiambiwa nenda naenda, rudi na rudi, na mimi chini yangu nina askari 100, nikimtuma huyu anaenda, rudi anarudi. Lakini wewe ni mkubwa sana, ukinena neno moja, neno lako lina nguvu sana kiasi kwamba ukinena mgonjwa wangu atapona. Yesu akasema hivi, sijawahi kuona imani kubwa kubwa namna hii katika Israeli. Imani ni ya muhimu kanisa. Najua ya kwamba tunaishi katika mwili na tunatembea na Mungu kwa namna hii ya imani, namna ambayo wakati mwingine tunasahau kama tuliyemwomba amekwisha kusikia naye atafanya. Tunafuatwa na mashaka. Mashaka ni nguvu inayoharibu kupokea. Mashaka ni kizuizi cha kile ulichoomba kwa muda mrefu. Watu wameomba mpaka wameweka nadhiri. Ni kwa sababu wanangoja, ni kwa sababu wanangoja, ni kwa sababu wanangoja. Na kungoja ndiyo kipimo sahihi ili Bwana akupende. Unangoja kwa kuwa unaamini saa ya Bwana na siku ya Bwana itatimizwa kwako. Ni imani cha kushikilia, na adui anachukia msimamo wako wa imani. Adui hapendi, adui hataki, kwa sababu anajua uking'ang'ana na imani siku moja utapokea, na ukipokea utatoa ushuhuda wa uwezo wa Bwana hata kwa wale ambao hata kwa yale ambayo umeomba. Katika mlango wa 8 mstari wa 27, 23 anasema, 23 mlango huu wa Mathayo anasema hivi, 23 hadi 27, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wakamwamsha akisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Kawaambia, mbona mmekuwa oga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akavikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, mtu huyu ni namna gani hata Zinamtii. Sasa katika safari, baada ya pale wakawa na safari tena, anaenda pamoja na wanafunzi wake, wanasafiri, wako kwenye chombo katika maji, na kukatokea upepo. Ukisikia dhoruba, maana yake ni upepo uliovuma unatikisa vyombo vyote vya majini, mithali ya kuzama. Wakapaza sauti kwa hofu ya mauti, wakaona watazama. Ni lini uliona unazama? Maana hata wengi wetu tunapitia hali ya kuzama. Wakati tunadhani tunazama, tunapiga kelele, tunaita mama zetu. Hii ni ajabu yako wewe. Mara nyingine ukikutana na mawimbi utasema mama yangu, mama yangu, mama we. Hiyo ndiyo ajabu yako na ajabu ya rafiki zako, hata kiasi cha kuona unazama. Basi afadhali hawa waliojaa mashaka na wanaoona wanazama wakamwendea Yesu, wakamwamsha, wakamwambia amka, tunaangamia. Yesu akaamka akasema, mbona ninyi mna imani dhaifu? Mbona ninyi mwaoga? Alafu nitakwenda na ninyi kila mahali. Akakemea ile bahari. Maandiko yanasema pepo na bahari zikatulia, wakamaka, wakashangaa, wakasema huyu ni nani? Huyu ni nani hata pepo na bahari zinatii? Je, wajua ya kwamba siku moja bahari itanyamaza mbele yako? Sauti yako haijatoka yenye mamlaka ya imani, hata mawimbi yaendelee, yapige uchumi wako, yapige ndoa yako, yapige afya yako, yapige kazi yako. Kila eneo ambalo pana mawimbi, inatakiwa neno la imani na kukemea, na hata dunia ikashangaa.